Tanzania sasa hivi tunajivunia kwenye ramani ya Afrika, ramani ya dunia, nafasi yetu kimichezo kwa nchi yetu hii ya Tanzania ni kubwa sana. Imeendelea kukua siku hadi siku, na tumeona sio mchezo mmoja tu, ni michezo yote. Sasa hivi ngumi, boxing imeshika nafasi kubwa sana. Tuna wenzetu wa Azam, lakini tuna Mafia Boxing na promota wengine wa masuala ya ngumi. Kwa kweli tunajivunia mabondia kutoka nchi mbalimbali wanakuja. Tuna cricket na sisi tunayo Dasit inafanya vizuri sana, tuwapigie makofi mengi sana. Na kwenye mpira wa miguu tunafahamu tuko vizuri sana sana. Tuna timu nyingi za akina dada na za wanaume, timu zote zinafanya vizuri na wenyewe tunajua kesho kuna nini? Kesho kuna nini? Kuna fainali kati ya nani na nani? Tanzania na Senegali. Vijana gani? Under 17 ni AFCON, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo mimi nimekuja hapa siku ya leo hii, sisi watu wa Kinondoni, sisi tunapenda mpira, sisi tunapenda michezo. Tandale mnapenda sana mchezo, uongo kweli? Sasa tukasema tunataka sisi tufurahie kwa pamoja, tuwaunge mkono vijana wetu wa Serengeti Boys Under 17 ambao kesho wanacheza fainali na Senegali kule Morocco. Sasa katika kufanya hivyo, tuna kata 20 katika wilaya hii ya Kinondoni, tuna mitaa 106. Tukasema katika maeneo haya yote haya, hebu twende tukasherekee, tukaangalie mpira huu pale Tandale. Kwa hiyo niko hapa kutoa hamasa na kutoa pongezi kwa vijana wetu wa 17 under 17 kwa kazi mzuri ya kucheza mpira na kuiwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania. Tuwapigie makofi mengi sana. Juzi tumeona mashabiki wa Arsenal walijikusanya pale Kijitonyama pale wakiangalia timu yao ya Arsenal ikicheza na PSG. Sasa sisi wana Kinondoni tunao vijana wetu, tunao watoto wetu, kesho wanaenda kutuwakilisha. Wamefanya kazi kubwa, wamejitoa kwa hali na mali, na kesho ndio siku yao, kesho ndio siku yetu. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwahamasisha wana Tandale kwa mitaa yote sita ya kata hii: Muharitan, Sokoni, Pakacha, Mkunduge, Mtogole, Kwa Tumbo. Sisi wote kesho tukutane pale shule ya msingi Tandale. Tunaenda kufunga pale hema kubwa, tutaweka pale skrini kubwa kabisa, kubwa kabisa ya inchi 4, tutafunga pale, alafu tutaweka na viti, tutakaa pale. Tutaanza kwanza na burudani kabambe ya vijana wanamuziki wa kizazi kipya, na tunaangalia pia tumlete sijui na wenzetu wa muziki wa dansi waje hapa watuburudishe. Baada ya hapa, tunaambia sasa vijana wetu wanaingia uwanjani, mtuache sasa tuangalie kwenye skrini hiyo. Tutaweka jenereta pale kubwa, ili TANESCO wakisema kuna nguzo imeanguka, sisi hatupati shida, tutaendelea kuuangalia huo mpira. Hapo vipi? Hapo vipi? Tunafahamu Mheshimiwa Rais kama mwanamichezo namba moja amejitoa sana kwa mawazo, kwa maono na uwekezaji mkubwa. Mwakani 2027 nchi yetu imepata bahati kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON, na sisi Kinondoni hapa tuna viwanja viwili vinatengenezwa kwa ajili ya maandalizi ya AFCON. Ukienda Leaders Na viwanja vya farasi pale vinatengenezwa viwanja vya kisasa kabisa vya mazoezi. Lakini tuna uwanja mzuri pia ule wa Meja Jenerali Isamuhyo huko Mbweni, na viwanja vingine vidogo vidogo kama kile cha KMC na viwanja vile vya Soka Beach kiko pale maeneo ya Mbweni JKT, lakini na pale Coco Beach. Ni kazi kubwa Mheshimiwa Rais ameifanya kuwekeza kwenye sekta hii ya michezo. Kuna uwanja wa Msalato Arusha, naye kuna uwanja wa kisasa kabisa unajengwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amewekeza kwenye miundombinu, amewekeza kwenye hamasa kwa kiasi kikubwa sana. Goli la mama, kapu la mama, na tumeona knockout ya mama. Yote hii ni kuhakikisha sisi wana Kinondoni, sisi wana Dar es Salaam, sisi wa Tanzania, sekta ya michezo inaendelea kuwa ni burudani, inaendelea kuwa kiunganishi, inaendelea kutufanya sisi wa Tanzania tuwe kitu kimoja, na zaidi ya yote sekta ya michezo ina mchango mkubwa katika uchumi. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Kinondoni wote, kesho kuanzia mida ya saa 12 ya jioni tukutane katika shule ya msingi Tandale. Tutakuwa na hema kubwa la kisasa kama ambavyo nimezungumza. Tutaangalia mpira, mchezaji kuanzia mguuni mpaka kichwani, na uwanja mzima tutauona kutoka pale. Hiyo haijawahi kutokea hapa Kinondoni, sio tu Tandale, Kinondoni hatujawahi kutengeneza maandalizi mazuri ya kushuhudia mpira kama haya. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwahamasisha na kutoa wito sana kwamba kesho mimi nitakuwa pale na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam naye atakuja hapa, tutashuhudia naye akiwaangalia vijana wakicheza mpira kutokea hapa. Kwa hiyo wenyeviti wetu wa mitaa, namuona ndugu yangu Saidi yuko pale, mwenyekiti mwenyeji yuko hapa na wenyeviti wengine wote. Tuwahamasishe wananchi wetu kwenye maeneo mbalimbali, tujitokeze kwa wingi kesho kuanzia saa 12 ya jioni, tuwe pale tushuhudie, tufurahie burudani ambazo zitatoka pale za miziki mbalimbali ya kizazi kipya, lakini na miziki ile mingine kama ya mwenyekiti wangu hapa naye itapigwa ile ili na yeye pia asibaki nyuma. Alafu baadaye tunawashuhudia vijana wetu, lakini pia tunajaribu kuangalia tuende unge mkono vijana wetu kwa sisi sote kwa pamoja tutoke tuwe pale, na zitakuwa zinarushwa picha zile za live. Tumeandaa baadhi ya vyombo vya habari vitakuwepo pale, kwa hiyo wao pia wakiwa huko, hata kama wakiwa wanacheza pale, wakienda break watakuwa wanaangalia kwamba Tandale wako live wanatuangalia tena kwa wingi, na hapo itawapa nguvu, si ndio hivyo jamani? Na tukienda pale mapema, pengine masaa mawili kabla mchezo haujaanza, watakuwa wanazipata hizo, kwamba wasijisikie unyonge, kwa sababu kwenye uwanja wa Tanzania watakuwa ni watu pengine, lakini wengi tupo kwenye TV zetu tunaangalia mpira huo, vijana wetu wakituwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana nasisitiza sana na kuwaomba tujitokeze kwa wingi, tuwe pale tuweze kuwashuhudia wetu wakifanya vikubwa, wakiheshimu nchi yetu.